Asante sana, nashukuru kuungana nawe na nimekuwa nikikufuatilia tangu kipindi kinaanza.
Basi.
Kwa hivyo tupo pamoja sana, lakini pia nimefurahi kuungana na Lilian Mukulu pamoja na Michael Hyera. Twende moja kwa moja katika Zilizobamba Mitandaoni, ama sio?
Ndio, Lilian ni miongoni mwa wachambuzi ambao Kiswahili kinawasumbua sana, anazungumza sana Kiingereza.
Ya kinawapa tabu. Yeye mwenyewe anajiita kamusi.
Tuanzie huko. Tunaanzia wapi leo kwenye Zilizobamba Mtandaoni?
Yes, twende moja kwa moja tuone katika zile ambazo zimebamba. Jana kulikuwa kuna mchezo huo wa NBC, miongoni mwa michezo ambayo imechezwa jana NBC Premier League ni mchezo kati ya TRA dhidi ya Mtibwa Sugar, kama si Mtibwa Sukari. Sasa baada ya TRA kupata ushindi wa magoli 2-1, kwenye posti yao wanasema tumechukua kodi na VAT toka kwa wakulima wa miwa. Hayo matokeo, lakini anasema wakusanya kodi tunaomba mtusamehe kwa ushindi mwembamba. TRA wamefika hatua sasa ya kuomba radhi kama wanapata ushindi mwembamba.
Mwembamba.
Kipato huleta Haya basi.
Majivuno.
Bwana, Coastal Union itaikaribisha Simba Sports leo hii majira saa 12 na nusu.
Zuna hiyo.
Hii ulikuwa unasema ni nini Zanzibar ndo Zoom na Fikiri Elias anaonekana
Zuna hiyo. Nimeupenda huo mtindo walivyoweka. Picha moja nzuri sana.
Na mimi ndo maana nimeleta.
Na Tanga wanacheza sana hiyo.
Yeah,
Hiyo pamoja na Keram.
Inaitwa Zuna.
na ndo maana nikaileta nikajua wewe utasaidia kuifafanua.
Basi jambo limekwisha hilo mzee wangu.
Limekwisha, lakini ukiangalia comments huku anasema leo lazima niachie pointi 3 tu, mpira chezeni. Yani Coastal ikiwezekana Coastal wacheze mpira, lakini 3 ziende kwa kila la kheri mnyama, kila la kheri Simba.
Ila pointi 3
Hizo ndo wanetu, msikaze kivile. Haya ndio mambo ambayo yapo kule. Haya. Leo Simba ikifanikiwa kushinda inakaa pale juu pale.
Inakaa kileleni.
Kileleni. Inakaa kileleni si. Yes, hao ni Azam FC, unaweza ukaona raha ya kuwa na uwanja wako.
Ndio. Hiyo hivi inakuwa ni raha.
Kuna raha yake. Watazama tu muone taswira za wachezaji wa Azam FC wakiwa wamerejea mazoezini na wanaingia katika viwanja vya Azam Complex Chamazi pale dimba lenyewe lile ambalo linatumika mara nyingi kwa kuchezea mechi. Unaona hizo taswira zinaonyesha kwamba kweli wana raha.
Kabisa kabisa. Wana furaha mpwite mpwite.
Wanaonyesha kwamba wanafanya mazoezi kwenye uwanja wao.
Uwanja wao bwana wewe, bwana wewe.
Uwanja wa nyumbani.
Kila mchezaji anaonekana kuwa na tabasamu tahanusi ambalo limesawili kwenye wajihi wa sura yake.
Tabasamu. Hapo sawa. Haya, twende katika posti nyingine tuone. Yes bwana, Arsenal. Sasa hapa kuna rekodi.
Tamshangaa.
Huyu bwana wakati Arsenal inachukua mara ya mwisho ubingwa wa EPL, alikuwa na bibi yake. Huyu hapa unaona picha hii hapa.
Ndio. Bibi yake alikuwa na nywele nyeusi.
Bibi. Lakini miaka 22 baadaye picha ni hii hapa. Bibi sasa nywele zile zimebadilika, lakini hata muonekano kweli miaka 20. Hapo unaweza kaona kweli kulikuwa kuna umbali kutoka mwaka 2004 mpaka
Muonekano da. Kumbukumbu nzuri sana.
Bayona ana haki kushangilia.
hiyo ndo taswira. Naam.
Bayona ana haki kushangilia.
Bayona jana akatembeza juisi hapa, zile juisi za tamtam jengo zima rafiki yangu.
Ana haki hapo. Bwana. Bwana jana kagawa bwana.
Sema alichokuwa ananikera alikuwa anawagaia tu mashabiki wa Arsenal.
Mimi nilipata, labda nilikuwa na bahati.
Oh, ulipata?
Mimi nilipata.
Kuna mtu kakutana naye akaambia wewe shabiki wa timu gani? Akaambia Manchester. Manchester. Akamuuliza kweli? Akamuuliza mimi Manchester. Huwezi kupata. Kamnyima mpaka mtozi wa kipindi Bayona.
Hatari. Haya, sasa hayo ni mambo ya Yes, hayo ndio mambo ya Arsenal na furaha za mashabiki wa Arsenal kiukweli.
Mtu dume sana yule Bayona.
Haya, twende kwenye posti nyingine bwana. Leo hii kwa wale mashabiki wa ligi ya Saudia kule, Saudi Pro League.
Yeah.
Kiukweli leo hizi mechi zitachezwa, maana kwamba Al Nassr na Al Hilal wote watakuwa uwanjani, kila mmoja anacheza mechi yake, lakini Al Nassr atakuwa nyumbani, Al Hilal atakuwa ugenini. Kikubwa tu ni kwamba kama Al Nassr atapoteza manake na Al Hilal akishinda, basi Al Hilal ndo atakuwa bingwa. Na
Picha ya siku hiyo. Umeona kwanza hiyo picha? Hao wanaume waishacheza pamoja kwa muda mrefu.
Karim Benzema na Cristiano
Na Cristiano.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo wamecheza pamoja pale.
Wasende tu na gari.
Na kila mmoja kashakuwa mchezaji bora wa dunia hapo.
Yes, kabisa kabisa. Na gap la point unaweza kaona huyu ana 83, huyu ana 81.
Al Nassr wasende tu na
Akishinda leo
Yaani Al Nassr anataka sare tu hapo.
gari la
Al Nassr sare tu eh? Yes, ila huyu bwana akitoa sare amemruhusu, itakuwa kama yale ya Arsenal.
Ila Al Nassr asende tu na gari la Champions, sije kamkuta kwenye
Al Nassr kama akipata sare Afu Al Hilal akashinda, Al Nassr anakosa ubingwa.
Ah, okay, manake ni head to head itakwenda
Kwa sababu
Ah, yes, head, yeah, head.
kuamua.
kwenye head to head hao walifungwa 3-1, afu mechi ya pili ametoa sare ya 1-1.
Bana ashinde. Eh, ashinde.
Bwana, yule golikipa golikipa yule bwana.
Hiyo lazima ashinde.
Ah, beki bwana, beki.
Kwani alienda kufanya nini kule?
Ah, yaani wewe acha tu, mpira umefika mikononi.
Beki.
Haya bwana, angalia sasa mwenye bahati huenda akawa, wengine wanasemaga mwenye bahati habahatiki, lakini hii sasa na mwenye bahati habahatiki hivi.
Eh, eh, Sema mbona hiyo umezungumza kwa hisia sana. Yule golikipa bwana.
Ile mechi kiukweli ni miongoni mwa mechi ambazo watu walikuwa wanazitazama. Ronaldo anaonekana yupo pale kwenye benchi akiusubiria ubingwa.
Eh.
Unajua siku ile alikuwa anauchukua ubingwa siku ile, si ndio bwana Michael Yere?
Kabisa kabisa kabisa.
Dakika ya 9.
Ah, da.
Umeliona hiyo eh? Angalia hiyo.
Da, maskini we.
Hebu ngoja irudie tena.
Da. Jamaa kulala hiyo siku.
Anyanyuki we.
Mufti, tumemaliza?
Yes, tumemaliza ndugu yangu.
Hajanyuki lakini kafunga goli.
Hizo ndio zilizobamba mkondoni.
Yes, kutokana na muda wacha turejeshe kijiti kwako.
Kesho utakuja tena.
Insha Allah. Ijumaa kesho.
Eh.
Allah akijalia tutakuwa pamoja.